Siku hizi si one tena, itabidi iongezwe kidogo. Your Excellency, najua hatutaongea mingi hapa. I know that we are going to be able to talk kule. Lakini mimi nataka kuambia kitu kimoja ambacho kwamba kitatumika. And this is the oldest tactic in the book. Wana habari, nukuu maneno yangu. Mimi katika mambo ya kutengeza biashara hamna ambaye kwamba akili ya biashara ovyo kama mimi. Lakini hii ngoma mimi nilizaliwa ndani yake, kisha nikalelewa ndani yake. Sasa mimi nataka kuambia zile tactic baba ambazo kwamba zitakazoweza kutumika in the spirit ya kuwa hao waungwana hawaperform, they will use us internally to try and divide ourselves. Tactic ambayo kwamba itakayotumika ndani kwa ndani kutaanza ili paanze kupigwa mapande ili watu mambo yao yaweze kuenda kisawa, na utakuja kuniambia, nukuu sauti yangu, baadhi ya watu wataenda katika upande mwingine tukikaribia karibu na election. Mimi nawaambia hapa, tuambianeni, sio? The only tactic that is going to be used. Mimi nilizungumza haya mambo nikiwa Homa Bay, na haya mambo ni sawa kwa watu wa Kilifi na watu wa Mombasa. Sisi ni watu ambao tumezingirwa na maji. Chombo cha ziwa, chombo cha bahari hakizami isipokuwa maji yaweze kuingia ndani. Fanyeni mtakavyofanya. Baada ya kuyafanya yote, wekeni wazi na muhakikishe kila mkiona dalili ya kuwa maji yanaingia katika dao, chukua kopo uweze kulitoa. Wahenga na wazee wa zamani walikuwa na akili yao wakiweza kufanya mambo haya. Kwa hayo mengi, Your Excellency, nataka kumregeshea ndugu the tallest governor in Kenya. Asante sana baba.
Asante. Asante Abdulswamad. Basi.